Hali ya mkoa wa Tabora kwa ujumla tunaendelea vizuri na misako na operation mbalimbali zinazoendelea kufanyika kwa jeshi la polisi kwa kushirikisha wananchi zimekuwa zikisaidia kuimarisha hali ya usalama kwenye mkoa wetu. Hata hivyo, tumekuwa na tukio la tarehe 9 mwezi huu wa 4 majira saa 1:30 katika maeneo ya Kigoma Road, kata ya Malolo, manispaa na mkoa wa Tabora, watu wawili, mmoja alifahamika kwa majina ya Masudi Mrisho, huyu ana umri wa miaka 29, kabila Mnyamwezi, ni mkazi wa Malolo, na mwingine ambaye hajafahamika majina wala kabila wala makazi, lakini anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25, waliuawa kwa kupigwa maeneo mbalimbali ya mwili na wananchi ambao walijichukulia sheria mkononi. Chanzo cha tukio hili ni baada ya vijana wawili kukamatwa wakiwa wanavunja nyumba ya mwananchi mmoja na wananchi wakajichukulia sheria mkononi. Hata hivyo, tunaendelea na msako mkali kwa sasa kuhakikisha kwamba tunawabaini na kuwakamata waliofanya tendo hili. Ningechukua nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa Tabora pale ambapo wanawakamata watuhumiwa makosa mbalimbali kuhakikisha kwamba watuhumiwa wanakamatwa na kufikishwa salama kwenye vituo vya polisi kwa ajili ya hatua mbalimbali, kwa maana kwamba kuna faida nyingi za kumkamata mtuhumiwa na kumfikisha kituo cha polisi salama. Tutanufaika kwa kuweza kumuhoji, kujua washirika wake kwenye matendo ya uhalifu ambayo anayafanya. Tutanufaika kwa kupata vitu pengine ambavyo viliibiwa kwenye siku za nyuma, lakini tutajua mbinu mbalimbali ambazo wanatumia kwenye kutenda uhalifu. Lakini kuchukua sheria mkononi ni kosa, hivyo pale watakapobainika na kukamatwa, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.